Kisiwa cha Oak Island kilichopo kwenye pwani ya Nova Scotia, Canada, ni mahali ambapo inasadikiwa moja ya siri kubwa za dunia hii zinapatikana. Kwa zaidi ya karne mbili, kisiwa hiki kimekuwa kivutio kwa wachunguzi wa hazina mbalimbali, wanasayansi na wapenda siri kutokana na uvumi wa hazina kubwa iliyozikwa chini ya ardhi yake. Imeelezwa kuwa hazina hii ina thamani kubwa na inahusishwa na wahusika mashuhuri kama vile maharamia, Freemasons na hata Templars wa kifalme. Mkasa wa Oak Island unahusisha vifo, uharibifu na jitihada zisizoisha za kufichua hazina iliyozikwa, lakini hadi leo bado hazijapatikana. Hadithi ya kisiwa cha Oak Island inaanza mnamo mwaka 1795 wakati kijana mwenye umri wa miaka 18 aitwaye Daniel McGinnis alipoona mwanga wa ajabu ukiangaza kutoka kisiwa hicho. Alipoelekea kwenye kisiwa hicho, McGinnis aligundua eneo lililochimbwa kwa usahihi zaidi, likiwa na ubao wa mwaloni uliokuwa umefunika shimo kubwa. Pamoja na marafiki zake waliendelea kuchimba kwa matumaini ya kupata hazina. Kila walipochimba futi chache zaidi, walikuta tabaka la mbao za mwaloni lililoziba shimo. Wakiwa wamechimba hadi futi 30 chini ya ardhi, walikabiliwa na maji yaliyokuwa yakipenya ndani ya shimo, hivyo kuwazuia kuendelea. Uvumi ulianza kuenea kwamba McGinnis alikuwa amegundua eneo la hazina kubwa ya maharamia au fedha zilizofichwa na Knights Templars, wakiwemo Captain Kidd na Blackbeard na maharamia maarufu wa enzi hizo. Baada ya kugunduliwa kwa shimo hilo la ajabu, jitihada mbalimbali za uchimbaji zilianza kufanywa. Mnamo mwaka 1804, kampuni ya Onslow ilijaribu kuendelea na uchimbaji wa hazina kwa kutumia teknolojia ya wakati huo. Walichimba zaidi ya futi 90 chini ya ardhi na walikutana na tabaka la mawe yaliyoandikwa maandiko ya ajabu katika lugha isiyojulikana. Wengine wanasema maandishi hayo yaliashiria kwamba kuna hazina kubwa chini ya futi 40 zaidi. Hata hivyo, maji ya bahari yaliendelea kumwagika ndani ya shimo hilo na juhudi hizo zilishindikana tena kwa mara nyingine. Na kwa miaka iliyofuata, makampuni mbalimbali yalijaribu bahati yao kugundua hazina hiyo kwa kutumia zana na teknolojia tofauti. Lakini kila mara walikumbana na changamoto ile ile, maji yakitokea ndani ya shimo. Iligundulika kuwa mfumo wa kisasa wa mahandaki na mabomba ulikuwa umetengenezwa kwa ustadi mkubwa ili kumwaga maji ndani ya shimo kila wakati juhudi za uchimbaji zinapoendelea. Moja ya mambo ya kutisha yanayohusishwa na mkasa wa Oak Island ni vifo vya ajabu vilivyowapata baadhi ya wachimbaji wa hazina hizo. Imerekodiwa kuwa watu zaidi ya 7 wamepoteza maisha yao wakijaribu kugundua siri ya shimo hilo. Vifo hivi ni pamoja na ajali za mitambo, kuzama kwa sababu ya maji yaliyopenyeza kwenye shimo hilo na ajali nyingine zisizoelezeka. Hadithi zinasema kwamba watu 7 lazima wafe kabla hazina hiyo kupatikana. Na kufikia sasa vifo hivyo vimetokea, lakini hazina bado haijapatikana. Imani hii imeongeza mvuto wa kihistoria kwa wale wanaoamini kuwa kuna nguvu za giza au laana inayohusiana na hazina hiyo. Miongoni mwa nadharia nyingi kuhusu asili ya hazina ya kisiwa cha Oak Island ni kwamba inaweza kuwa mali ya maharamia maarufu kama Kapteni William Kidd, ambaye aliwahi kuwa na utajiri mkubwa wa dhahabu na vito. Wengine wanaamini kuwa ni hazina iliyofichwa na Knights Templar, kundi lenye ushawishi mkubwa wa kidini na kijeshi, ambalo lilijulikana kwa hazina zake zilizopatikana katika vita vya msalaba. Ipo pia nadharia kuwa Freemasons walihusika, wakihusishwa na mahandaki ya kisasa yaliyotumiwa kuunda mfumo wa kinga dhidi ya wizi wa hazina. Baadhi ya watafiti wanasema kuwa huenda kisiwa cha Oak kilitumika kama sehemu ya kuficha maandishi muhimu ya kihistoria au ya dini, kama vile maandiko ya kale au nyaraka zinazohusiana na Yesu Kristo na familia yake. Nadharia hizi zimeongeza hamasa kwa wachunguzi wa hazina na wataalamu wa historia kutoka duniani kote. Na licha ya jitihada za miongo kadhaa, hazina ya Oak Island haijawahi kupatikana. Katika miaka ya hivi karibuni, jitihada za kisasa zimefanywa kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu, kama vile picha za satellite, skana za kina cha ardhi na vifaa vya kuchunguza sumaku. Kwa kutumia teknolojia hizi, miundo ya ajabu imepatikana chini ya ardhi. Na kuna imani kwamba mahandaki yaliyojengwa yamewekwa kwa ustadi mkubwa wa uhandisi, ikionyesha kuwa kuna mpango mkubwa nyuma ya shimo hili la siri. Mnamo mwaka 2000 watangazaji wa television walizindua kipindi cha The Curse of Oak Island, ambacho kiliangazia safari za wachimbaji wa kisasa waliojaribu kutafuta siri za hazina hiyo. Kipindi hicho kilijipatia umaarufu mkubwa zaidi duniani. Mwisho, mkasa wa kisiwa cha Oak Island unawasilisha mojawapo ya siri kubwa za muda wote ambazo bado hazijapatiwa ufumbuzi. Juhudi za wachunguzi wengi zimeishia kwenye vikwazo vya maji, mahandaki yaliyofichwa na changamoto za kijiografia. Licha ya juhudi zozote, hakuna hazina iliyopatikana. Na siri ya nani aliyeweka hazina hiyo bado hajajulikana. Wengine wanaamini kuwa kuna nguvu za ajabu au laana inayozuia ugunduzi wa hazina hiyo, huku wengine wakiona kama fumbo la kihandisi lililotegwa kwa ustadi ili kulinda mali kubwa au siri za kihistoria. Haijalishi ni upande gani mtu atasimama, mkasa wa Oak Island utaendelea kuwavutia watafiti na wachimbaji kutoka pande zote za dunia. Siri ya kweli ya kisiwa cha Oak Island inaweza isiwahi kujulikana, na hii ndiyo inayoifanya kuwa ya kuvutia na ya kutisha kwa wakati mmoja. Mimi naitwa Ananias Edgar.